Je dois vous faire lecture de certains articles du Code civil qui vous exposent vos droits et vos devoirs en tant qu'époux.
Mbele ya kuwaunganisha kama wenye wanakuwa pamoja mundoa, atawasomea kwanza maloa ambao zinawaangalia ku namna gani ya kuishi mkifamilia mkiwa mume na mke.
Article 392. Les époux ont en mariage les mêmes droits et les mêmes obligations. Se doivent mutuellement respect, fidélité, secours et assistance. Sont tenus de faire vie commune.
Article 392 inasema kwamba watu ambao waliunga ndoa inabidi waishi pamoja, wachangie maisha.
L'article 393. Chacun des époux conserve en mariage son nom. Il exerce ses droits civils sous ce nom.
Na article 393 inasema kwamba kila mtu ambao ameitika mwenzake waishi pamoja, inabidi aendelee pamoja na maisha mwa ile ile na kwa jina yake.
L'article 394. Ensemble, les époux assurent la direction morale et matérielle de la famille, exercent l'autorité parentale et assument les tâches qui en découlent.
Article 394 inasema kwamba watu ambao wanaishi pamoja inabidi wakuwe pamoja, kila mtu akuwe anafuatilia kazi za nyumbani na waweze kusaidiana kwa kulea watoto ambao watakuwa nao.
L'article 395. Les époux choisissent de concert la résidence familiale. En l'absence de choix express, la résidence familiale, présumée être celle où les membres de la famille habitent lorsqu'ils exercent leur principale activité.
Article ya 395 inasema kwamba wenye wameunga ndoa inabidi wanaweza amua kuishi pamoja fasi moja na umoja wa familia wao, na inabidi wote wakuwe pamoja, wachangie kazi zote.
L'article 396. Les époux contribuent aux charges du mariage à proportion de leurs facultés respectives. Chaque époux peut s'acquitter de sa contribution par son activité au foyer.
Na article 396 inasema kwamba wenye wanaishi pamoja inabidi kila mtu akuwa anachangia kukazi za nyumbani.
Donc, Sebirari Prince, voulez-vous prendre pour épouse Francine qui est ici présente?
Sasa Sebirari Prince, unaitika ya kwamba utamchukua Francine Mahane mwenye iko mbele yetu kama mke yako?
Ndio.
Oui.
Oui?
Sema sana.
Francine, voulez-vous prendre pour époux Sebirari Prince qui est ici présent?
Francine Mahane, unaitika ya kwamba utamchukua Sebirari Prince Mvukiyehe mwenye iko mbele yetu kama mume yako?
Ndio.
Oui.
On peut faire l'échange des alliances. Vous
Tunaweza geuza.
pouvez aller, monsieur. Ah, ils sont ici.
We chukua hiyo na we chukua ile.
Bakia pale.
Bakia hapo kwa mtu unasimama.
Hiyo utamuvalisha naye akuvalisha.
Utamuvalisha naye akuvalisha.
Fungua sasa kaka. Iko pale. Okay. Iko hapo juu.
Salito.
Okay.
Vous pouvez y aller.
Unaweza muvalisha. Pandisha mkono dada, nawaza ni wewe.
Zinaisha, zinachelewa.
Mimi niseme
Sema.
Sema vile utasema tu.
mimi Mvukiyehe Sebirari namuvalisha hii baba ya mapendo katika maisha yangu yote hadi kifo kitatutenganisha.
Sauti baba. Sauti.
Amen. Na wewe sasa mvalishe na wewe. Ni ile mkono ya kule, ni ile mkono ya kule. Ehe.
Sema.
Nami Francine navalisha mume wangu pete,
Nani?
namupenda sana, kuwo kifo njo kitatutenganisha.
Elle apporte l'alliance et il l'aime beaucoup. C'est la mort qui va les séparer.
Est-ce qu'ils veulent faire des échanges de bouts ou ils l'ont déjà fait?
Je sais pas. Je vais les demander.
C'est déjà fait?
Oui, mulisha kuna vingine vitu mtafanya au mulisha vifanya tayari?
Yai.
Kuna vile mtabadilishiana au tayari? Bishaisha. C'est déjà fait.
C'est déjà fait.
Oui.
Donc, en vertu des pouvoirs qui me sont conférés par la loi aujourd'hui, je vous déclare Francine et Sebirari prince unis par les liens du mariage. Vous pouvez vous embrasser.
Aseme mbele ya loi, kwa kuwa mnarapa mbele yake, anaitikisha kwamba anakonfirmia kwamba Sebirari na Francine ni mume na mke, mnaweza kumbatiana.
Hapo hapo. Wewe. Ni vitamu kabisa.
Magambo fresh.
Kwa hiyo sasa watawaalika mwende kusinye kuma document ya mariage, certificat ya mariage. Francine, unaweza kaa pale.
Ilikuwa nani?
Sasa vinaisha.
Inaisha?
Vinaisha. Basi hapa makao yake.
Wewe.
Tasinye pale.
Eh?
Sinye hapo.
Ne bougez pas, il y en a quatre.
Usitingizike, kuna ingine fasi.
Ici.
Sinye tena hapo. Sinye na pale.
Ici.
Ukikatala sema na mimi nilishika pote.
Asante.
Merci.
Unaweza patia Sebirari.
Ici.
Tasinye pale.
Ne bougez pas.
Usitingizike, wakupe na ingine fasi.
Huku foto ya bien. Ndio. Mbona ndugu
Ngoja nipige.
Wameshamaliza.
Akina
OK, merci. Les témoins maintenant. Les témoins.
Asante. Watemwe sasa mkwe.
Ça y est.
Unaweza kaa.
Vous allez signer ici en bas.
Tasinye pale.
Ici. Non, il y en a trop.
Kuna zingine.
Ici.
Ouais. C'est beau, merci. Oui, c'est votre tour.
Asante.
Ndizo zile kuzipazo.
C'est beau. Oui, merci.
Asante.
Merci.
Anameremeta.
Anameremeta.
Sasa nyumba moja, kitu kimoja, mwili mmoja, tuwe pamoja. Sasa nyumba moja, kitu kimoja, tuwe pamoja, mwili mmoja. Sweetie, sweetie baby, haikuwa rahisi tufike leo hii. Sweetie, sweetie baby, haikuwa rahisi tufike leo hii. Leo nyumba moja, kitu kimoja, Mungu ametuweka pamoja. Leo nyumba moja, kitu kimoja, Mungu ametuweka pamoja. Ai, sweetie baby, leo haikuwa rahisi tufike leo hii. Hey, sweetie baby, leo haikuwa rahisi tufike leo hii. Walitupasa sana baby, wakatupa masiku oh baby, bado tunapendana mami, leo tunaoana oh baby. Walisema mchana usiku wakalala, bado tunapendana, leo tunaoana. Walisema mchana usiku wakalala, bado tunapendana, leo
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes,
Sepela moninga azwi, sepela moninga abali. Libala kado ya Nzambe, mama bomba yango. Libala kado ya Nzambe, papa batela yango. Oyo ekangami likolo, ekangami pe na se. Oyo epambwami likolo, epambwami pe na se. Marie aime ta femme, femme soit soumise à ton mari. Nzambe apambola bino eh, eh.
Unastahili sifa na heshima. Ninalibariki jina lako Mfalme na Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo, siku takatifu ambao watakatifu wako wamekusudia kwamba walikuwa wajulikane mbele zako. Wanahitaji tuwatambulishe mbele zako Bwana. Unasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na Mungu wewe ndiye shahidi wa ndoa. Kwa hiyo wewe haukukua shahidi katika ndoa hii, na leo tumesimama hapa kama vile mashahidi Bwana. Tunaomba Baba, tupatie kibali kuendesha kipindi hiki kama vile utakavyo wewe. Naomba neema yako pamoja nasi siku ya leo, wingu lako liwe pamoja nasi. Tunashukuru Baba kwa kupata kibali hiki. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Tunakaa chini na kwaya Philadelphia inaita wimbo moja,
On va s'asseoir. La chorale Philadelphie, ils vont nous balancer une chanson.
na baadaye
Et après, l'autre chorale
kwaya yetu kutoka Drummondville inaleta wimbo wa pili.
venue de Drummondville vont nous donner aussi une chanson.
Karibu kwa waimbaji.
Harusi ni ya furaha kwa ndugu zetu wamefunga ndoa, wameamua kuwa kitu kimoja. E Mungu Baba wabariki. Harusi ni ya furaha kwa ndugu zetu wamefunga ndoa, wameamua kuwa kitu kimoja. E Mungu Baba wabariki. Kristo anavyopenda kanisa, ndiye mume umpende mke wako. Mke apigwi kama kumbikumbi, wala tulizwa na maneno matamu. Kama mume umpende kanisa, ndivyo mume umpende mke wako. Mke apigwi kama kumbikumbi, wala tulizwa na maneno matamu. Harusi ni ya furaha kwa ndugu zetu wamefunga ndoa, wameamua kuwa kitu kimoja. E Mungu Baba wabariki. Harusi ni ya furaha kwa ndugu zetu wamefunga ndoa, wameamua kuwa kitu kimoja. E Mungu Baba wabariki.
Kitu kimoja. E Mungu Baba wabariki. Harusi ni ya furaha kwa ndugu zetu wamefunga ndoa, wameamua kuwa kitu kimoja. E Mungu Baba wabariki. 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 E Mungu Baba wabariki.
Msivunje ndoa yenu, mtegemeeni Mungu ndiye ngao ya ndoa yenu. Mungu ndiye wa kutegemewa, kabla ya mambo yote mtangulize yeye, maana maisha ya ndoa bila uwepo wake ni bure. Wapo wanaosema kwamba mtofika mbali, wamejawa na wivu, hawajapendezwa na kitendo cha leo. Msiwaangalie, wache waseme, watachoka, watalala. Maneno ya watu yasivunje ndoa yenu, mtegemeeni Mungu ndiye ngao ya ndoa yenu.
Tegemeeni Bwana, yeye hashindwi na lolote.
Mtegemeeni Mungu ndiye ngao ya ndoa yenu.
Makimbilio yote yawe kwake.
Mtegemeeni Mungu ndiye ngao ya ndoa yenu. Kwa kila wakati, maneno ya watu yasivunje ndoa yenu. Mtegemeeni Mungu ndiye ngao ya ndoa yenu.
Na apataye mke hupata kitu chema. Ee baba, furahia ndoa yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Que le Seigneur soit loué.
Nashukuru sana kwa waimbaji wetu, Mungu awabariki sana.
Bénédiction à nos chantres.
Basi muda wetu ni wa jioni.
Notre temps, c'est le temps du soir.
Nitahitaji tena kuwasimamisha wahusika, mje muwasimamishe maharusi tena, ili tunaingia katika hatua nyingine, wasimame hapo hapo.
Je demanderai aux concernés de venir lever notre couple.
Kwa hiyo tunahitaji muwasimamishe.
On va les lever.
Bwana Yesu asifiwe.
Que le Seigneur soit loué.
Tunafika katika kipindi hiki, ni kipindi maalum sana kwa mchungaji kwa kuweza kukitoa mbele zenu na maswali fulani kwa ajili ya kanisa.
Nous arrivons à une période très, très, très importante.
Kwa hiyo wapendwa wanasimama hapa mbele zetu
Nos bien-aimés sont devant nous.
na mnawaona, mnawajua sana.
Vous les savez, vous les voyez très bien.
Mama anaitwa Francine Mahane
La maman s'appelle Francine Mahane.
na baba anaitwa Prince Sebirari.
C'est bien. Et l'homme s'appelle Prince Sebirari.
Kama yupo mtu ambaye aliye na maneno ambayo inaweza sababisha baada tunaweza tukafunge ndoa hii na baadaye mkatuletea mkasema ule baba amefungisha ndoa lakini ana mke mwingine kule Montreal na ana watoto wengine kule, hiyo ndoa tuitambue na
S'il y a quelque chose d'obstacle concernant ces couples, donc je vous demanderai et de venir témoigner ici.
waongee,
S'il y a quelque chose qui peut favoriser de ne pas bénir ce mariage, venez témoigner.
sababu sisi kama kanisa tuweze tukafungishe ndoa baba leo na wanawake wale watatu.
Nous, en tant qu'Église, nous ne pouvons pas bénir le couple ou le mariage de plusieurs femmes ou plusieurs hommes.
Kuna mara sisi hatujua, lakini nyinyi mnajua taarifa.
Nous ne savons pas, peut-être vous autres, vous avez des informations.
Kama kuna aliye na taarifa kwa ajili ya mama yetu, binti yetu pale Francine, anaweza akasema, na kama kuna mtu aliye na jambo kuhusu Prince anaweza kaongee jambo.
S'il y a quelqu'un qui a des informations pour maman ou Monsieur Prince, Il peut venir témoigner ici devant nous.
Kuna mtu aliye na anaweza kaonyesha kidole juu ili tusiendelee na mambo kama haya.
Et s'il y a quelqu'un qui a vraiment des informations qui peuvent arrêter de bénir ce mariage, qui lève son bras.
Tunaacha dakika 2.
Nous laissons 2 minutes au moins.
Tukiona shahidi ambaye ataleta ushuhuda ule, basi tunakwenda kuahirisha ndoa hii.
Et s'il y a quelqu'un qui peut témoigner des choses vraiment qui ne sont pas bonnes, donc on peut arrêter directement ce mariage.
Tunakaa kimya dakika 2 tusubirie.
Et nous restons calmes pendant 2 minutes pour voir s'il y a quelqu'un qui peut venir.
Ili anajifikiria, mwache kimya kimya kabisa, mnyamaze huko.
Et restons calmes, calmes.
Naona hakuna aliyejitokeza.
Je ne vois pas personne qui va témoigner, il n'y a pas personne.
Na kama hakuna neno, na ukae kimya milele.
Et s'il n'y a pas vraiment une chose, donc veuillez rester calme.
Bakie kimya milele.
Restez calme éternellement.
Usilete habari zingine tena.
N'amenez pas beaucoup des informations inutiles.
Ukileta habari tutakushtaki polisi, wanakupeleka mahakamani.
Si tu amènes d'autres informations, on va te porter plainte à la justice.
Sawa, tumewauliza wote mbele ya mashahidi na tuna haki ya kuendelea katika kufunga ndoa hii.
Si nous avions demandé devant tout le monde, personne n'est venu.
Hakuna aliyejitokeza.
Personne n'est venu vraiment témoigner.
Kwa hiyo basi ninaelekea wanandoa hawa ili kuanza taratibu ambazo tunazo siku ya leo.
Hein, pour progresser, je vais vraiment me tenir devant les couples.
Basi nitakwenda kuwauliza hivi mbele za mkutano na kuwa shahidi mbele zenu leo kama mjumbe wa Mungu katika ndoa yenu.
Je vais vous poser des questions devant l'ensemble.
Kama mtakavyojibu siku hiyo ya hukumu, katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa. Na wataka nyinyi muungane kama mmoja wenu akijua ya kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikasababishe ndoa hii kuendelea kufungwa siku ya leo, anaweza akasema ya kwamba ninaahirisha. Kama hakuna kitu, mtaweza kutukubalisha kusema kwamba mimi niko wazi katika siku ya leo, nahitaji ndoa hii ifungwe kwa kanisa kwa ushahidi wa watu wa Mungu na mkutano ambao uliopo hapa leo.
Mimi na shahidi ndoa hii ifungwe ndani ya kanisa na watu wote, na ibarikiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Hiyo anasema hakuna sababu ya kuweza kusababisha ndoa hii isifungwe kanisani kwa upande wake.
Il n'y a pas aucun obstacle de ne pas bénir ce mariage, aucun obstacle.
Na wewe mama, je, katika unaweza kujifikiria usiku na ukasema kwamba hii ninakwenda sasa, ndoa hii ilikuwa ijulikane mbinguni, sasa leo ninakwenda kuiandikisha mbinguni.
Et la maman aussi.
Sasa hapo unaweza kusema kwamba nisijifunge kamba, ninaona kwamba ndoa hii isifungwe, lakini kama unaona ni halali kuendelea, basi unaweza kutupatia kibali ya kwamba ninakubali ndoa hii kufungwa kanisani.
Ndiyo, nakubali ifungwe kanisani.
Amina.
Amen. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu.
Kwa hiyo kwa kibali chao, mimi kama mchungaji nitafanya yale ambayo wamekwenda kukubali mbele zenu na mbele za Mungu.
Moi, en tant que pasteur, je vais faire ce que ils ont décidé eux-mêmes. Je vais faire ça devant toute l'assemblée.
Basi tutaanza na maswali kwa mwanaume kama vile kichwa cha nyumba.
On va débuter avec des questions à l'homme comme la tête de la famille.
Basi nitakuuliza maswali haya na baadaye utasema kwamba nitayafanya hayo na Mungu anisaidie.
Je vais te poser des questions
Sawa? Hauwezi peke yako. Utasema nitafanya hiyo, nitayaheshimu yale na Mungu anisaidie.
et tu vas répondre que tu vas faire ça, tu vas exécuter et Dieu puisse t'aider.
Hiyo ndio itakuwa jibu yako ya mwisho. Je, ndugu Prince Sebirari, je, utaendelea kumpenda mwanamke huyu Francine Mahane kuwa mke wako wa ndoa na utamuheshimu, utamtunza katika hali zote zile za magonjwa, katika hali ya furaha, kwa sababu wengine hata katika mafanikio wengi wanaacha wake zao, na katika hali zote zile utakuwa tayari kuwa kumtunza na kumheshimu na kutunza ndoa yenu mpaka mwisho? Utasema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Basi mke naye atasema maneno hayo hayo.
La femme aussi va répéter les mêmes paroles.
Je, mama, utaendelea kumtii mume wako katika kila jambo na kumuheshimu katika uzima na katika magonjwa, na hautawasiliana na wanaume wengine wote katika dunia hii, ama kuwa na mawasiliano yoyote katika maisha kinyume na ndoa yako, na utamtunza mume wako na kumlinda sababu uzima wako katika mikono yako. Je, kama unakubaliana na hiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Basi kiapo hicho,
Ce que vous avez juré,
kwa hiyo tayari wameapa mbele ya kanisa ya kwamba watakuwa waaminifu katika maisha ya ndoa.
ils vont jurer devant toute l'assemblée qui seront vraiment fidèles.
Huyu baba hataongea na wanawake wengine
L'époux ne va pas parler avec d'autres femmes,
na hata kupiga simu, hata piga simu kwa mtu mwingine.
mais même le téléphone, il ne téléphonera pas à d'autres personnes.
Kama atapigia mwanamke simu, inabidi amwambie mwanamke niliongea ni shangazi yangu, huyu mwanamke ni, pasiwe na mambo mengine ya kuleta vikwazo katika ndoa.
S'il va téléphoner, il faut que sa femme puisse savoir c'est qui il parle avec.
Kwa hiyo huyu mwanamke ndio umemchagua kulikoni wanawake wote wa dunia.
C'est la femme qu'il a choisie devant toutes les femmes du monde.
Na leo umeona umeishi naye zaidi ya miaka 20, leo unakuja mbele ya kanisa kuhakikisha kwamba utampenda mpaka kufa.
Tu vas l'aimer jusqu'à la mort.
Hautamletea vitu ya kumuumiza moyo.
Tu ne vas pas amener des choses qui vont lui blesser le cœur.
Sababu nakuletea maneno ya kuumiza moyo ni kama mpiga kisu katika moyo wake.
Si tu amènes ces choses-là, c'est comme si tu le tues.
Na akikukataza kitu utalazimika kukiheshimu na kuweza kutunza moyo wa mama huyu.
Donc, il faut toujours respecter, garder vraiment la fidélité.
Na utafanya kazi zote zile ili huyu mama apate riziki nzuri.
Tu vas faire tous les travaux pour que la maman puisse avoir la provision, une bonne provision.
Ajisikia kwamba ana mwanaume ambaye anakwenda kumtunza.
Il faut que se sente qu'elle a un homme qui est capable de le garder.
Na hivyo hivyo mama, na wewe utabaki mwaminifu kwa mume wako, na utabaki nafasi ya kumuheshimu na kumpenda katika kila jambo.
Et tu vas toujours respecter dans toutes choses.
Kwa hiyo basi mtatusaidia namna gani ya kwamba mbele ya mkutano ya kwamba mtakuwa waaminifu katika hiyo?
Qu'est-ce qui va nous témoigner? Qu'est-ce que vous allez témoigner devant toute l'assemblée que vous serez toujours fidèles?
Kwa hiyo nitahitaji zile pete ziletwe ili niongee maneno kuhusu pete hii.
Je vais vraiment vous demander de donner.
Hii ni ya okay. Naona pete hii wapendwa, mnajua pete nyinyi nyote.
Si vous voyez ça,
Hii pete ukitafuta imeunganishwa wapi huwezi kuona.
vous voyez l'alliance. Si vous regardez là où les débuts où la fête, tu ne peux pas voir.
Na hivyo ndivyo ilivyo maisha ya ndoa.
C'est comme ça que est la vie du foyer.
Hii pete ilikuwa chuma ikaunganishwa na ikapiga sudie.
C'était vraiment un acier, on a soudé très bien.
Na hivi hawa walikuwa wawili.
Et ces couples, ils étaient deux.
Na sasa tunatafuta kwenda kuwaunganisha wawe hii pete moja.
Et on va les unir, ils seront un seul corps.
Na ina maana ya kwamba upendo wao hautakuwa na kikomo.
C'est-à-dire, leur amour ne va pas avoir la fin.
Kwa hiyo pamoja na shida, pamoja na vikwazo, wataendelea kuwa mke na mume.
Avec des problèmes, des turbulences, ils vont toujours demeurer en Jésus-Christ.
Hii ndiyo maana ya pete hii.
C'est ça le rôle de l'alliance.
Na basi pete hii huyu baba atakwenda kumvalisha mke wake katika maneno, atamwambia pete hii ni ishara ya upendo usio na kikomo, nitakupenda mpaka kufa.
Donc l'époux,
Hiyo ndio maana ya pete hii.
donc le mari va commencer, il va témoigner que l'alliance n'aura pas la fin.
Ya mume ile kubwa. Okay. Na basi wakati wa kuweza msipigwe, basi hiyo mnaweza mama, kazi yako hapa pete sasa inatafuta kazi yako, unaweza kumpokea hiyo maua kidogo. Na baadaye katika kuvalisha pete, mama ataonesha alama ya unyenyekevu Hata baba pia tuonyeshe pia alama ya unyenyekevu pia na wewe kwa baadaye.
Et les couples vont montrer la façon de soumission.
Msivalishane pete mnakauka, inaweza leta shida katika maisha ya ndoa. Mtakuwa msije mkawa Mayezebeli.
Et vont montrer
Inabidi kuonyesha alama ya kushuka.
une façon de soumission. C'est-à-dire un peu descendre.
Kwa hiyo baba atakapokuvika pete inabidi uonyeshe alama ya kushuka. Na hata pia baba na wewe utakapovalishwa pete uonyeshe pia na wewe pia alama ya kushuka. Msionekane Mayezebeli katika ndoa. Okay. Kwa hiyo pete hii
Donc l'alliance que nous avons,
taongea kwamba ninakupa pete hii kuwa agano letu la ndoa ambalo lisilo na kikomo.
donc je te donne l'alliance, c'est l'alliance, je vais t'aimer jusqu'à la mort.
Nitakupenda mpaka kufa. Ni kifo ndiyo itatutenganisha tu.
C'est la mort qui va nous séparer, nous deux.
Basi mnaweza mkakaribiane, mkaangaliane vizuri, na baadaye basi utachukua mkono
Vous pouvez vous rapprocher, regardez très bien et
mwelekeze gesi ya na kidole cha kuweza kutia pete, na atasema maneno yale ya kwamba pete hii ninakupa kwa ishara ya ndoa, ishara ya agano yetu ya ndoa ambayo haina mwisho, nitakupenda mpaka kufa.
montrez même les doigts de faire.
Hii pete ni ishara ya agano yetu, nitakupenda hadi kufa kwangu.
Amen. Asante sana. Pia mama naye atakwenda kumvisha baba pete kwa maneno yale yale alosema, ninakupenda, nimekuchagua na nitaendelea kukupenda.
L'épouse aussi va donner l'alliance à son mari.
Pete hii ni alama ya upendo usio na mwisho, nitakupenda mpaka kufa.
Il va l'aimer jusqu'à la mort.
Kifo ndicho kitatutenganisha.
C'est la mort qui va nous séparer, nous deux.
Hii pete ni alama ya maisha yetu, takupenda mpaka kufa kwetu.
Amen. Shangilia kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo tumefika nafasi nzuri sana, na tunahitaji walete mkeka.
Un bon moment,
Basi tutaleta mkeka ili tunakwenda kuwaombea.
on va leur bénir maintenant. Amener une natte.
Mnakuja mnatia mkeka, tunakwenda kuomba kubariki.
On va bénir le mariage maintenant, les couples.
Lete hapa. Hapa hapa hapa. Kuja tu, kuja watu wawili.
Kunja tu, kunja tu. Hivi hivi hivi. Hiyo inatosha. Hiyo inatosha.
Kwa hiyo pete hiyo ni matumaini ya ndoa ambayo itadumu mpaka kufa.
Donc l'alliance, c'est l'espoir pour le mariage qui va demeurer jusqu'à la mort.
Watadumu mpaka kufa, ni kifo ndio kitakwenda kuwatenganisha.
Qui va demeurer. C'est la mort qui va vous séparer, vous deux.
Karibisha wageni wengine wako huko, nafasi iko huko.
Approchez d'autres, d'autres.
Naweza mkapiga magoti
Vous pouvez vous asseoir.
na kwenda kusimama na kubariki ndoa hii
On va bénir ce mariage.
katika mpango wa kimungu. Ndoa imeanzishwa na Mungu.
Et le mariage, c'est Dieu qui l'a débuté.
Baba, katika jina la Yesu, nimesimama mbele zako kwa muda na wakati kama huu.
Asante mwema, asante kwa sababu wewe mtakatifu wa watakatifu.
Ninaacha ndoa hii mikononi mwako Kristo. Ni wewe ndiye ulianzisha ndoa.
Endelea kubariki na kuwezesha.
Ninawaleta wanandoa hawa mikononi mwako uende kuwabariki.
Tunawaleta mikononi mwako ili mwenyewe uendelee kuwabariki na kuwawezesha.
Wamekuwa katika ndoa, lakini ilikuwa ndoa ambayo ijulikane mbele zako.
Wenyewe hawawezi, lakini pamoja na wewe watakuwa washindi hadi waweze kufikia ahadi ambayo wameweza kuitamka
Nasi leo kama kanisa, kwa ushahidi wa serikali, ushahidi wa familia na makubaliano yao wao wawili, wakakusudia kwamba ndoa hii tuitangaze kanisani.
wafikie mmoja aweze kumvika mwingine.
Bwana, kwa leo ninakwenda kusimama kama mtumishi wako.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya siku nzuri hii ya leo. Endelea kubariki, endelea kutakasa kwa Yesu Bwana.
Nimesimama mbele zako kwenda kuwatia katika vitanga mikono yako Bwana.
Endelea kuwawezesha, wapatie nguvu, mapungufu yao yote uwashindie, uwawezeshe katika kila jambo.
Pale ambapo walishindwa, uende kuwawezesha. Ninaacha neema yako katika maisha yao. Katika ndoa pana mlima, katika ndoa pana mabonde, katika ndoa pana mawe, katika ndoa pana kuwa na majaribu mengi.
Asante Mungu kwa sababu utaendelea kusimama na kuwawezesha katika shida, utakuwa pamoja na wao, katika furaha utakuwa pamoja nao.
Lakini Baba, ninaamini pamoja na wewe watakwenda kuyashinda, na pale walishindwa, e Bwana, ninaamini ya kwamba utakwenda kuwawezesha.
Uendelee kuonekana katika maisha yao, endelee kuonekana katika ndoa yao.
Naomba neema yako kwa ajili yao toka siku ya leo.
Baba, utukuzwe kwa sababu unastahili.
Na kwenda kusimama kama mjumbe wako ya kwenda kuwatia mikononi mwako Bwana, sababu wewe ndiyo mwanzilishi wa ndoa.
Baba, asante kwa sababu unatosha na kuenea katika maisha yetu sisi sote.
Na kwenda kuwabariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wabariki, wawe msaada, wasaidiane, wawezeshane katika kila jambo lililo gumu.
Utaendelea kuwawezesha katika siku zao wanazobaki duniani, wawezeshe kutembea katika neema yako, wawezeshe kutembea katika utakatifu.
Wakishughulika wote kwa pamoja litakuwa rahisi.
Ndoa hii ifanye tunda la Roho iweze kushuka ndani ya maisha yao.
Wasaidie Baba, kwa sababu wewe ni msaada kwao, wewe ni kimbilio kwao.
Pale walishindwa, Bwana Yesu, mahitaji wawe mfano bora kwa ajili ya kanisa na kwa jamaa pia, na hata kwa ajili ya jamii.
Watakaposhindwa na lolote lile, basi walilete kwako ili uweze kuwasaidia.
Na waacha mikononi mwako Bwana Yesu.
Asante Mungu, kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu.
Ninawabariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wasaidie katika yote.
Amina.
Amen. Amen.
Basi wanaweza kusimama.
Vous pouvez vous lever.
Oh, sorry. Wanaweza kusimama na watabaki hapo kwa dakika.
Vous pouvez vous lever. Et ils vont rester là-bas pendant quelques minutes.
Naona taratibu zetu zinakwenda kukaribia.
Je vois notre programme continue.
Kwa hiyo wapendwa, katika mamlaka ambayo nimepewa na Mungu na uwezo huo, kwa jina la kanisa la Mepeleme nimesimama kama mchungaji. Saidie hicho. Saidie. Ninasimama kama mchungaji kuwaunganisha,
Je me tiens devant en tant que le pasteur de cette église
kutamka na kuwaunganisha ndoa hii toka leo mbele za Bwana.
pour témoigner et bénir ce mariage devant Dieu.
Ninatamka kwamba hawa ni wanandoa halali katika ufalme wa Mungu.
Nous disons que ce sont les couples.
Amina. Basi wanabaki hivyo kuimba bado. Muziki unaendelea na kuna mambo panahitaji kusaini katika, unaweza kusaini. Kwa hiyo wanabaki hapa ni kusaini katika kitambulisho cha kanisa kama shahidi, na wataanza, baba atakuja kusaini na baadaye mama anakuja kusaini. Basi pia tunamkaribisha mama, anakuja kusaini nafasi yake kama amekubaliana katika siku ya leo.
Tusisikilize walimwengu, hawana wema, hawana wema hao. Tupatapo neno tulichuje lililo jema.
Pia tunaalika mashahidi wana nafasi ya kusaini ili mchungaji atasaini katika nafasi ya mwisho.
Les témoins aussi vont signer. Et le pasteur viendra signer à la fin.
Tusikilize wenye hekima, tutapona, tutapona. Kama kujenga watu wawili, mimi na wewe, tutunze ndoa yetu. Tusisikilize walimwengu, hawana wema, hawana wema. Tupate neno tulichuje, lililo jema, liwe letu. Mpenzi wangu nakupenda.
Basi tunafika wakati wa ukabidhi, mtageuka sasa ili mpokee.
C'est le moment de donner ce certificat.
Unarudi upande ule wa kuume.
Vous allez vous échanger, changer de côté.
Sasa hapo tumetangaza moja kwa moja kwamba ni ndoa halali katika kanisa.
Voilà.
Sasa baba anakaa mkono wa kuume na mama anakaa mkono wa kushoto.
Comme ça, nous témoignons que le mariage est légal.
Basi mtapokea hii kwa ushahidi wa kanisa ya kwamba ndoa yenu imekubaliwa kanisani kwa ushuhuda wa washirika hawa na baraza la watumishi.
Le témoignage de l'église, c'est le mariage qui est reconnu par l'église devant toute l'assemblée.
Bwana awabariki na tunawatakieni mafanikio mema katika siku zinazobaki.
Que Dieu vous bénisse. Et nous voulons que Dieu puisse vous bénir, amener des bons fruits dans l'église, enseigner les autres l'amour.
Mwendelee kuwa wavumilivu na mlete matunda mema kwa ajili ya kanisa, na mwafundishe wengine kuwa wavumilivu katika ndoa, waje wapokee mafundisho kwenu.
Natoa ushahidi huo mbele ya kanisa hii na mbele za Mungu ya kwamba nyinyi ni wanandoa halali kutoka siku ya leo.
Nous témoignons devant tout le monde. Que vous êtes vraiment un couple.
Amina. Basi kwa hiyo wanaweza wakakae sasa, wanaweza wakakae, lakini wakiwa wima wanaweza wakachoka. Mkae, mkae, tunabaki na maneno ya shukrani kidogo. Okay, sawa. Tutakuwa na neno la shukrani kwa wazazi
Nous allons avoir les mots de remerciement de nos familles.
na pia tutapata neno la shukrani kwa familia,
Et nous allons avoir les mots de remerciement de la part de la famille.
na pia bwana harusi atakuwa na neno la kushukuru Mungu kwa mwisho, sababu alihitaji apate neno la kushukuru Mungu.
Même le mari va avoir aussi le temps de témoigner aussi.
Kwa hiyo kwa upande wa familia tunamuita Heritier, kama vile huyo ni kijana wake wa kwanza ambaye atakuja kusema maneno ya shukrani kwa ajili ya kanisa.
Nous appelons héritier. Il va avoir quelques mots de remerciement devant l'église.
Atasema maneno mafupi ya kwamba anashukuru kuona siku ya leo ya kwamba hii mambo ingipitika yeye hakukuwepo, alikuwa wenda, lakini Mungu amefanya muujiza wa uone ili naye siku moja afanye ndoa kama hii kanisani.
Amen.
Jari, karibu ndugu.
Kaka huyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi ndio mkiana wa kwanza kwa wazee hao.
Amen.
Nadhani sina mengi ya kuongea tu. Sikuwa naongea mengi, ndio ni furaha mingi sana.
Amen.
Wameishi pamoja nadhani miaka 22 hapo. Niko na miaka 20 deja. Nitakuwa na 21 mwezi wa 8. Mwezi wa 7. Oh, nawatakia heri na furaha kwa ndoa yao na nawatakia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sinapendeza hiyo?
Inapendeza sana.
Inapendeza sana. Ha? Kwa hiyo tunaalika mama upande wa familia ya mke pia anakuja kutoa shukrani.
Nous approchons aussi de la part de l'épouse, la maman ou le papa viendra témoigner aussi.
Maneno ya kushukuru Mungu tu, maneno ambayo Roho Mtakatifu atakupatia.
Bwana asifiwe.
Karibu.
Amen.
Haleluya. Wamama mpiga mikono. Antuka mimi nashukuru sana. Nashukuru sana sana sana. Furaha watoto wananionyesha vitu vya mingi sana. Mwingine naye alilunga nikafurahi wa kwanza. Na wa pili tena nalunga, mimi nafurahi sana. Sai kwenda mbinguni sai mimi nawezi fika.
Amen.
Amina. Sina cha kufanya chote. Amina.
Amen.
Antuka bwanangu asimame akuye hapa.
Aha.
Amina.
Amen.
Sijui mfanyaje. Mililungaka sasa na watoto walinionyesha vitu vya mzuri.
Aha.
Na vingine vingali vinakuya tu.
Amen.
Amina.
Amen.
Minafurahi sana, nafurahi sana na wachungaji. Balichunga watoto mzuri. Amina.
Amen.
Na tena wanatuonesha furaha ya mingi sana. Amina.
Amen.
Sina cha kuwapatia hapa, mnajua jinsi tuko Mbulaya. Lakini furaha yangu sana. Na ile jinsi wananionesha mzuri, mimi nampatia mbuzi. Mbuzi hapa hakuna nafasi ya kuichungia. Mbuzi iko Muafrika ilishauziwa.
Atachunga.
Tena bwana yangu, amina.
Amen.
Naye aseme kidogo.
Amena.
Amen.
Nafurahi sana kuona musika ananionyesha upendo. Hii sherehe kabisa inatufurahisha sisi wote na Mungu ambariki.
Amen.
Hii upendo yenye anazidi kupenda mume wake aendelee vile, Mungu abariki.
Amen. Amen.
Asante sana.
Bazidi kujenga mzuri, nafurahi sana.
Amen.
Na jinsi alinionyeshaka na watoto, nafurahi sana Wanikamata mzuri watoto. Amina.
Amen.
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 Eritie pale na wengine Nikole, mimi nafurahi sana.
Asante.
Anduka ile mbuzi, anduka iko utafute mtu wa kuichunga. Amina.
Amen.
Sawa.
Basi naacha nafasi kwa Baba Erikie, alisema na neno fupi ya kushukuru Mungu tu, sababu
Sema amen.
Amen.
Na mimi nafurahi sana kabisa.
Je suis content, moi aussi.
Naomba nishukuru Mungu kabisa.
Je remercie l'Éternel.
Mbele ya kushukuru Mungu na familia yangu itakuwa hapa mbele.
Avant de témoigner quelque chose, ma famille, qu'elle soit ici devant.
Familia yangu yote iko hapa.
La famille,
simamishe mama naye.
Mama.
Sikiliza wenye hekima, tutapona. Kama kujenga watu wawili, mimi na wewe, tutunze ndoa yetu. Usisikilize hawana wema, hawana wema.
Wanawaleta.
Tupate pole mbele na tena, ni wewe. Mpenzi wangu nakupenda, mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda, katika viumbe umezidi wote, nakupenda.
Sema amena. Hii ndio familia yangu Mungu alinipatia. Hii ndio familia Mungu alinipatia. Mimi na mke wangu huyu, mama watoto, na mbele ya kanisa na mbele ya familia yangu, jua kumpenda sana na kunitii, namtolea 3,000. Hiyo ndio kazi nampatia mke wangu huyu na familia yangu hiyo. Mungu anichunga na Mungu atubariki. Ndio shukrani yangu yote yenyewe. Amen.
Asante sana. Pia asante. Basi mnaweza mkakae. Watoto ni baraka na wameona siku hii. Mimi siku
les enfants, c'est la bénédiction.
moja Samuel aliniuliza, babu, ulifanyaka ndoa na wewe?
Un jour, Samuel m'a posé la question, est-ce que tu as fait le mariage aussi?
Bahati nzuri nilikuwa na picha, singelikuwa nayo sijui ningemwambia nini.
Heureusement, j'avais la photo. Si je n'avais pas la photo, je ne sais pas comment j'allais dire.
Nikamwonyesha picha ya ndoa ambao nilipiga magoti ninaombea na wachungaji wangu. Nikaliponesha katika hilo. Na kama yuko mwingine ambaye alirendeza tu na akawa na mwanamke tu haijulikani mbele za Mungu, inabidi upige hatua na wewe kama ndugu amefanya hivi, inapendeza sana.
S'il y a quelqu'un d'autre qui a pris une femme comme ça, qui n'est pas reconnu devant Dieu, il faut faire le pas, faire un pas pour que vous fassiez comme l'autre.
Na sisi kama kanisa, kwa niaba ya kanisa nasema Mungu awabariki.
De la part de l'Église, que Dieu vous bénisse pour les pas que vous aviez fait.
Mungu kwa hatua umefanya, Bwana wasizidishie, muendelee mbele, na katika siku mnazobaki nazo watoto wapate furaha ya kwamba kuna mabadiliko makubwa yameingia katika nyumba yenu.
Que Dieu vous bénisse. Pouvez,
Kwa hiyo yale ambayo mkuweza, msaada mkubwa tutawasaidia katika njia ya maombi na ushauri, ili Mungu awawezeshe kile kilishindikana toka siku ya leo ionekane kwamba kimekwenda kushindwa katika jina la Yesu.
ce que vous étiez faible à satisfaire, dans la prière, dans les conseils, que Dieu puisse vous aider. Ce qui a été difficile, que puisse aujourd'hui que ça soit béni.
Kwa hiyo furaha yetu tu tunasema asante sana, na Mungu awabariki sana kwa hatua hii na kwa ajili ya kanisa nzima.
Que Dieu vous bénisse infiniment. Pour les pas et pour l'Église.
Kwa hiyo pia nafikiria kwamba tutatoa sadaka iwe kidogo, lakini tunahitaji kutoa sadaka yetu katika kila ibada, pana sadaka.
On va donner l'offrande.
Na sadaka hiyo pamoja na hali ya mazingira tulionayo, watafika, watatumia, watachukua kitu fulani, ionekane ya kwamba kanisa imekuwa pamoja nanyi katika siku ya leo. Kwa hiyo iwe kidogo, mtashukuru katika hiyo, yawe mengi, mtashukuru katika hayo. Na waimbaji wa Drummondville wataimba wimbo moja, na baadaye waimbaji wa hapa wataimba wimbo wa pili. Karibu ili tufurahie siku ya leo. Tunatoa sadaka zetu. Drummondville inaimba wimbo moja na baadaye Philadelphia inakamilisha kwa wimbo wa pili.
Wito wenu.
Wapo wengi wanaoishi duniani, wapo wengi wanaoishi duniani baba, nyakati na majira tulizo nazo hawatambui yao, kila kunapokucha. Oh,
Habari za vifo, habari za vifo, hawajifunzi lolote, hawajifunzi lolote. Nawapa pole, nawapa pole,
pole na wapeni pole,
nawapa pole,
nawapa pole,
nawapa pole,
mbona mmeshindwa nyie,
Mbona mmeshindwa, mbona mmeshindwa kutambua wito wenu?
mmeshindwa nyie,
Mbona mmeshindwa, mbona mmeshindwa kutambua wito wenu?
umezaliwa uwe ombaomba ama uwe fukara wewe, umezaliwa uwe mtenda dhambi ama uwe kahaba wewe, umezaliwa uwe wa kukataliwa ama uwe fukara wewe, umezaliwa uwe ombaomba ama uwe fukara wewe. Hapana, hapana kaka, hapana, hapana dada, nasema tambua kanisa,
Tambua
tambua,
Kufika katika taratibu zetu hizo, naona mpango wetu unafika katika karibu na mwisho. Nafikiria tumekwenda kukamilisha kabisa. Mengine sogeani vizuri, kiti kiko bure hiki hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuweza kukamilisha siku yetu ambayo imekuwa siku ya kipekee sana kwa ajili ya kanisa na familia, na yote ambayo imepangika ni mpango wa Mungu. Tunamrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Kwa hiyo kinachobaki tutakwenda kuikamilisha kama kanisa, na baadaye tunaacha programu kwa wahusika kwa mambo mengine ambayo yatakuwa baada ya hapa. Sisi tumefanya kile ambacho kilihusika katika himaya yetu, na habari ya sherehe tutakapoahirisha, basi mpango wa sherehe unaendelea katika taratibu zingine. Tutaomba tu kwa heshima tusimame, na kama kuna watu wa kutoa mchango, sadaka hizo ni sadaka za kumshukuru Mungu na kuwapatia kidogo, lakini iwe alama ambayo ni bahasha ambayo tutatia katika kwa kuweza kuwapatia wanandoa wetu kwa heshima ambao wamerudishia kanisa. Iwe kidogo iwe nyingi, watatushukuru katika hilo. Tu wima ili tuende kuahirisha katika maombi. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante na shukrani kwa neema yako kubwa. Umekuwa pamoja nasi toka mwanzo na sasa umekwenda kukamilisha kipindi hiki. Kile ambacho watakatifu wako walihitaji tumekwenda kukamilisha. Ninaamini ya kwamba ziko ndoa nyingi ambazo hazina kibali mbele zako, na wameona kwamba uwe shahidi katika ndoa yao. Hawakutoshea pale, walihitaji kukurudishia shukrani ya kwamba watu waone ya kwamba Bwana ulitenda makubwa juu ya maisha yao, sababu wengi wameona ni mambo ya kawaida, lakini wewe katika ulimwengu wa kiroho umefanya jambo kubwa la shukrani. Na shukrani hizi zikurudi Mungu wetu na Mwamba wetu kwa yale ambayo unakwenda kuitenda leo, kukusanyisha jamii ya watu kama hawa ili wawe mashahidi katika siku ya leo, na ipate kuwasaidia katika maisha yao ya kiroho kuendelea kama ipasavyo, waenende katika hofu yako, na hata watoto wapate matunda, waone furaha ya wazazi wanaishi katika amani, na watoto hivyo hivyo wasimame katika baraka hizi, wajue kuwaheshimu wazazi. Mama hivyo hivyo asimame nafasi yake na baba nafasi yake. Baba, ibada hii ninaamini ya kwamba haitaenda bure, itarudisha matunda kwako. Na wote ambao wameshiriki siku ya leo, Bwana, nawaombea neema yako na baraka zako. Naamini tumeongea mengi, naamini hata kati ya wanandoa mahali hapa wamekwenda kupokea jambo fulani ambayo inawezekana walikuwa wawezi. E Bwana, ipate kuzaa matunda katika maisha yao. Tunakwenda kuahirisha kipindi hiki cha kwanza, na tunatakia kipindi kinachoendelea baraka na utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amena. Bwana awabariki nyote na kwa wageni wetu ambao mmetushiriki siku ya leo, amina.
Hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake.
Tushangilie sana wageni wetu.
Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe.
Haya, wanapendeza sana.
Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe.
Karibu sana wageni.
Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa nia moja washirikiane
Karibu sana wageni wetu.
watakuwa.
Tunawakaribisha pia katika hii siku yenu. Leo ni siku yenu, lakini pia na sisi tunafurahi kwa kuwaona na kuwapokea mkipendeza mbele zetu. Na kwa hiyo mbele ya yote tutaanza na maombi kusema Mungu aendelee kuwa nasi kwa yale yote ambao atatendeka hapa. Tutaomba pasteri pia Atusaidie na maombi. Karibu sana Pastor.
Acha tuombe. Ninalibariki jina lako e Mungu wetu unayeishi mahali pa kuinuka. Usifiwe na kutukuzwa Bwana kwa jioni hii ya leo. Umetupa neema ya kuweza kuiona siku hii. Na tazama waja wako e Bwana wako mbele zako. Wamejirudi na kuweza kurudia wewe ili uweze kuwabariki, na sasa baraka zako wameshazipokea, na hivyo tunakwenda kupokea sherehe hii ambayo iko mbele zetu e Bwana. Na tazama tunaomba mkono wako kawe pamoja nasi, na ulinzi wa jina la Yesu Kristo ukashuke juu ya watu wako wote Bwana. Kila mmoja aliye katika nafasi hii asiguswe na lolote, bali mkono wako juu yake, na wote walioko nje na walioko nje, wote walindwe na wewe. Kila jambo litendeke sawa na mapenzi yako, maandalizi yote chini ya mkono wako, watakaosimamia wote wawezeshwe nawe, kila kitu kiende sawa na mapenzi yako, kupitia jina takatifu la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Na kwa hiyo tutaomba wageni wetu watatutangulia, kwani ni siku yao, watatutangulia mbele wapate na kujiservire na chakula.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Mimi nina furaha kumiona tena, na sisi tuna furaha sana kuonana. Sasa tunatafuta tupokee chakula chetu, lakini tafadhali sinione mbaya, lakini ninapenda nielezee jambo kwa sababu mimi ninaongoza watu wa kupiga. Sasa wanakuwa wananilalamikia sana. Unaona mtu anakamata chakula 1, 2, 3, 4, 5, masahani yote yanajaza. Alafu wakati wanakusanyisha, wanakutanisha chakula chiko chingi ambao wanatupa. Alafu inaumiza. Mtu analamuka na saa 10, analamuka yuko napiga. Alafu akutanisha chakula chake wanatupa yalalani. Kweli inaumiza. Ninaomba tafadhali, kama ukuli kuku, acha. Kamata kile kitu unachokula. Kwa sababu kikibakia pale itakuwa rahisi kupatia wale wa ngungulume. Ndio wanaitaka kule kuzambia watu hawana wanamke. Wanaweza kuwa rahisi kubeba ndazi, wanaweza kwa sababu kiko pale. Lakini ukishakipakula msani yako kinakuwa Kenya kubeba chakula kwenda nyumbani. Bwana Yesu atusaidie. Upendo. Angalia huyu mama alikesha, angalia huyo binti alikesha kwa ajili ya kupiga. Lakini ubebe chakula cha kuharibisha haina upendo. Tuhurumiane. Tubebe chakula ambacho tutamaliza. Mungu awabariki sana na tunawapenda. Amen.
Asante sana mama.
Matondo mingi Nkolo, matondo mingi Nkolo, matondo mingi Nkolo, matondo mingi Nkolo. Yebana batatoli yo lelo, ozali Nzambe, mosusu monani te, ozali Nzambe. Nauti bamboka nyonso nayoki sango, kombo na Yesu. Bana batatoli, kombo na Yesu. Nzambe mobimba okiti olati nzoto, Yawe ozwi esika na ngai. Yo nde makasi ya Samson na mayele ya Salomo, elikya na ngai, motambwisi na ngai, kombo epesa kimia na mabota nyonso. O bipai ozali elonga na elonga e. Asante sana Bwana, Sana Bwana Mungu wangu, asante sana Bwana Baba, asante sana Bwana. Unastahili kuabudu Yesu, tunakusifu Mungu Baba, duniani nafaniwe kwako, yenye unafanya kati yangu inapita. Unastahili kuabudu Yesu, tunakusifu Mungu Baba, duniani nafaniwe kwako, yenye unafanya kati yangu inapita.
Hii ndio mfano ambao watakuwa wanafanya huko mbele, wanaenda tuonesha kwa mfano watafanya namna gani. Nitaomba baba aanze kwanza amukulishe mke wake kwa heshima kubwa sana, ni namna gani atakuwa na mjali. Mnaona kama namjali sana, alimpea kabambi kweli. Kwa hiyo tutaomba mama naye atuoneshe ni namna gani anakuwa na mjali mume yake, ni aya atakuwa na mjali huko mbele kimaisha, huko mbele mwa maisha mapya ambao wanaanza itakuwa namna gani? Karibuni tuoneshe. Uko sawa kabisa. Asante sana. Tunaona kwamba nyie wote mmoja anajali mwenzake, na hiyo tunashukuru. Ni example mzuri sana kwetu. Karibuni kwa nyinyi wote pia. Tutaomba sasa familia ya wageni nayo itatangulia ikamate chakula. Karibuni. Tualike kwanza mama na baba ya dada. Karibu mama.
Tunashukuru kwa jitihada umefanya na kuheshimisha familia pamoja na kanisa. Tunawatakieni tu amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, na siku ya leo mwanze hatua nyingine mpya katika maisha. Na pia hata kwa wale wengine ambao wanahitaji kufanya jambo kama hili, linatia moyo na linatia uaminifu kwa wakina mama. Unakaa na mwanamke bila kuhakikisha kufunga ndoa sio vizuri. Kwa hiyo naamini ya kwamba mnafundisha wengi katika siku ya leo.
Amen.
Basi tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na tunashukuru kwa wageni wetu wote ambao tumewalika na wameweza kuifanya sherehe kuwa nzuri. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Neema yako tumeiona, umeanza pamoja nasi na umeenda kuikamilisha Bwana. Nashukuru sana kwa timu ya maandalizi ambayo imejitoa kwa roho na mwili, wamejitoa katika shughuli hii Bwana. Hata kwa dakika ya mwisho mambo ilikuwa inakwama, lakini wameinua. Basi tunakurudishia sifa, sio wenyewe bali ni uwezo wako umekwenda kuifanya. Tunatakia ndoa hii amani na baraka. Tunatakia hata watoto ambao walionao, e Bwana, nchi hii watoto wamepotoka sana. Naomba watoto wafuate njia kama vile tumesoma katika Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, ili watoto wapate baraka za wazazi, inabidi watoto watii wazazi wao. Kwa hiyo Yesu, naomba nguvu hizo ambazo umekwenda kuzipokea hapa siku ya leo iwawezeshe kuwalinda watoto. Amani yako itawale katika nyumba hii na katika familia nzima. Tunatakia mkutano mzima ambao umekuwa mahali hapa, amani yako na nguvu zako ziwe pamoja nasi sote. Tuondoke hapa mahali hapa Bwana, utukufu wako utufuate. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.